Huduma ya mawasiliano inapozidi kuongezeka kama hivi sasa inavyoendelea kuongezeka, basi miongoni mwa wanufaika wakubwa ni mkoa wetu wa Mwanza. Katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara hii 758 ya mawasiliano Tanzania kupitia kampeni yenye kauli mbiu isemayo mawasiliano huandaa njia kwa kesho iliyo bora, minara 758 inatoa mwanga wa kesho kijamii, lakini pia kiuchumi. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa inayonufaika na mradi huu wenye lengo la kufikisha huduma ya mawasiliano ya simu kwa njia ya sauti, internet au data katika wilaya za Ilemela, Magu, Misungwi, Sengerema, Ukerewe kupitia kata 16, vijiji 51 na ujenzi wa minara 17 kama ambavyo umeeleza hapo awali. Kwa hiyo kwa mkoa wetu peke yake umetujulisha kwamba zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zitatumika katika ujenzi wa minara hiyo 17 na zaidi ya wananchi 220,000 watanufaika na mpango huo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nitumie fursa hii kwanza kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Habari kwa kazi nzuri unayoifanya katika sekta hii ya habari, teknolojia na mawasiliano katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha wizara yako kuweza kutekeleza mpango huu ambao umegusa mkoa wetu wa Mwanza kwa kunufaika kwa minara hiyo 17. Lakini umetujulisha pia kwamba mwakani au mwaka mpya wa fedha bado mnao mpango mkubwa tena wa minara zaidi ya 600. Kwa hiyo nitoe shukurani kwako, kwa katibu mkuu wa wizara yako, lakini pia kwa watendaji wa mamlaka hizi zinazosimamia tasnia hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwa hiyo sisi wana Mwanza tutaendelea kukupa sapoti wewe na wizara yako na watendaji walioko ndani ya wizara yako ili muweze kufikia adhma na ndoto ya Rais Samia ya kupeleka huduma kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza milioni 3,600,000. Mawasiliano sasa hivi ni sehemu ya maisha yetu. Ninaona hata siku moja internet ikisumbua kwenye simu zetu, maisha yetu yanakuwa katika mashaka makubwa, tunakuwa hatuna furaha, hatuna raha. Kwa hiyo sisi tunaamini mawasiliano yana mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu, na wewe unasimamia vizuri sekta hiyo.